Wa kuruhusu nafasi ya kukua kwa huyu mtoto, na hiyo nafasi iko kwa jirani zetu maskini, wanyonge, watoto na watoto katika hali zao zote. Adui mkubwa wa uhai na furaha ya binadamu anayeomba kuja kwa walio wake na walio wake wanamkataa leo ni watoto wachanga tunaodiriki sasa kuwatoa mimba na kuweka sheria halali kuhalalisha tendo hilo la kukataa Kristo kuzaliwa kati yetu, kukataa kazi ya uumbaji, kumfukuza Mungu kati ya wanadamu. Utoaji mimba ni kitendo kinachomuua binadamu bila kuelewa hata Mungu ana malengo gani naye. Na leo yanatetewa hata na mabunge, hata na viongozi wakubwa wa kimataifa. Na katika kumkataa mtoto anayeomba kuja kwetu kama Kristo ambaye ni mkombozi wetu, tumeingia katika hali sasa ambayo tunabomoa hata njia za ujio wa watoto. Mahusiano ya binadamu ambayo yanaondoa kabisa nafasi ya Mungu kuendeleza kazi ya uumbaji. Wengine mnayaita ndoa ya jinsia moja. Hakuna ndoa ya jinsia moja. Ndoa ni moja tu. Hata katika mahangaiko yake ni uhusiano wa mke na mume, binadamu, na sio binadamu na mnyama wa kike au binadamu wa kiume na mnyama wa kike. Na kama tumeshindwa kuyatenda hayo kwa wanyama, imegeuka sasa kati yetu na kupiga kelele jambo hili lihalalishwe. Na katika uchafu huo sasa tunaomba tupewe na baraka, uje nikubariki katika hilo ambalo halina matumaini yoyote. Ni bora uniletee jiwe nitabariki, ukajenge nyumba imara, kuliko hali hiyo ambayo tunafikia sasa na kupigania na kuona ni haki.